Pendeza, unaenda wapi?
Na uzuri unachangia mwanangu. Nakwenda kumwangalia Pejo anaumwa.
Peju ana nini jamani?
Anaumwa.
Anaumwa nini?
Anaumwa, nimepewa taarifa anaumwa, ndo nakwenda kumuona.
Jamani nyie, familia nzima mnaenda huko huko jamani, mnahamia samshahamia nyie jamani, kuanzia mama, watoto, wajukuu, nyote mnaenda huko huko. Jamani nyie, hebu pumzikeni. Alikuwaga mpangaji tu, sio mtoto.
Haya, ubaki salama.
Jane! Jane, hebu jitahidi. Amka. Vipi? Mdogo wangu, unawezaje kulala chini na Mbeuza iko wapi?
Sijui dada,
Lakini si nilikuacha naye na nilimwambia kuangalie.
mimi nilikuwa nimelala pale, sijui nilipolala alitoka, na nilipokuwa nimelala nimeota unanikaba.
Na kukaba mimi?
Ndiyo dada,
Mimi.
ndiyo ulikuwa unanikaba, alafu ulikuwa umevaa manguo meusi, umejichorachora usoni. Nikaamka nikataka nikimbilie chumbani kwako, nikadondoka, nikajivuta hadi hapa, ndipo nikaishiwa nguvu.
Na dada Mrasa iko wapi?
Damnasa hayupo, lakini zile nguo ulizokuwa umezivaa nimewahi kumwona dada Mrasa siku moja usiku alikuwa amezivaa. Nikamuuliza, vipi mbona umevaa nguo nyeusi umetoka msibani? Akaniambia, kwani kuvaa nguo nyeusi kuna shida? Na mimi nikapotezea tu, lakini wakati unanikaba zilikuwa nguo zile zile.
Sawa. Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Lakini unajua mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hasa kwako wewe mdogo wangu. Nina wewe tu hapa duniani. Siwezi kukufanyia kitu kama hicho.
Najua dada huwezi, na ambacho nashangaa wakati naota hiyo wewe ulikuwa upo nyumbani.
Mimi nimekuelewa. Ila nikuombe kitu. Naomba nisaidie. Ujitahidi. Ujitahidi uamke ukalale pale kwenye kiti. Na kuomba mdogo wangu, maana hata mimi nguvu za kukubeba wewe sina. Mimi mwenyewe nahitaji msaada. Na kuomba mdogo wangu ujikaze, sawa? Jikaze ili tuweze kwenda kukaa pale.
Sana.
Aya. Jitahidi, si unajua dada yako na mimi sina nguvu eh? Jitahidi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hapo nyumbani?
Ah, si njema tu, sijui nyie huko.
Na sisi alhamdulillah, siku zinakwenda, yote yanakwenda ni kwa matakwa ya Allah.
Na
Hofu ninyi?
Allah na ikawe wepesi kwa kweli. Tunaendelea vizuri. Hofu kwako huko ustazi wangu, maana muda mrefu sana.
Tupo bwana, mambo ya dunia tu yanatusibu. Vipi salama lakini?
Ah, sisi tuko sawa, tunamshukuru Mungu, lakini kuna tatizo kidogo nikaona bora nikupigie.
Vipi, kuna habari gani?
Mimi na yule ifi yangu, yule mke wa marehemu kakaangu tunamfahamu. Sasa ana matatizo kidogo. Kwa sasa ni mjamzito. Kwa hiyo kuna vitu anapitia hapa katikati, kiubinadamu inakuwa sio sawa. Kwa hiyo nikaona ngoja nikupigie, unaweza ukatupa msaada wa dua kidogo ili akakaa sawa, aweze kujifungua hata salama.
Ni mjamzito? Unaishi naye hapo hapo?
Hayupo hapa nyumbani kwangu, yupo kwake.
Na wajawazito wanahitaji umakini wa hali ya juu.
Ndiyo.
Mimi nipo safarini, nikirudi kesho nadhani nitakuja hapo jioni. Kwa hiyo lazima muwe makini. Maanake si unajua asidi hana sababu.
Basi sawa, nashukuru sana, nitafurahi sana ukija.
Tutafanya dua, hamna shida.
Nataka ajifungue salama.
Nitajitahidi.
Aya, shukrani sana ustazi. Mwenyezi Mungu akubariki.
Hiyo jioni inshallah.
Jioni basi mimi nitamuandaa, alafu utafika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah. Na muwe makini wote.
Haya, shukrani sana ustazi, uwe na siku njema. Haya, asante. Sawa, nashukuru, nitafurahi kwa kweli, maana ni mtihani.
Ondoa shaka. Mtihani ni kawaida kwa binadamu.
Haya, shukrani ustazi, Mwenyezi Mungu akujalie.
Muwe na siku njema wote.
Haya, shukrani sana ustazi, uwe na siku njema.
Msiache kuomba dua na nyinyi pia.
Haya, inshallah, na kwako pia. Haya, inshallah.
Pole mdogo wangu, mimi naamini utakuwa sawa na utarudi tena kwenye hali yako kama ya zamani.
Sawa dada.
Hakuna kitu kikubwa tulichomkosea Mwenyezi Mungu mpaka awe anatupa adhabu kubwa hivi, lakini mimi naamini ni mapito tu, utakuwa sawa na kila kitu kitarudi kama ambavyo ilikuwa zamani, na tutafurahi tena kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Jikaze, kikubwa tunatakiwa kumuomba Mungu sana na tuwe na subra, tutakuwa sawa. Na kuacha mara moja, naenda chumbani.
Hai mwanangu upo.
Mama niko mamangu.
Za siku.
Salama shikamoo mama.
Marahaba za kupoteana.
Salama tupo mama. Niko mama harakati tu. Za kupendeza mamangu.
Mwanangu pendeza kaida yangu.
Wapi saizi?
Naenda kumuona Pejo anaumwa.
Ah, okay. Da. Hao wote nimewamisi sana. Pejo wewe. Da. Pole sana mama.
Asante, nashukuru.
Ni shida tena.
Kwa hiyo huko alikohamia huko ndo anakoumwa ndo nakokwenda.
Ah, okay. Ila nitakuja kukuona mama.
Haya sawa.
Haina shida mama.
Haya mwanangu, haya.
Basi sawa mama, tutaonana.
Haya basi. Haya.
Asante mamangu. Kubwa hazeeki huyo. Kila siku nitakuja kuwaona.
Mungu wangu, mbona majaribu ninayopitia ni mazito? Kama ni mtihani ulioniandalia, mbona ni mkubwa sana? Nashindwa hata kuupatia majibu yake.
Sioni dalili yoyote kama naweza kuufaulu huu mtihani. Wa kwangu sijamaliza bado, na wa mdogo wangu nao naanza. Wewe unaona hamna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kunisaidia. Kwa nini? Kwa nini Mungu wangu? Natamani hata ningekuona nikakuuliza au nijibu. Kwa nini? Kwa nini haya yote nayapitia mimi? Kwa nini kwenye familia yangu mimi tu ya watu wawili? Tuguse Baba, tunyoshe mkono na sisi tuone kama ambavyo unawaona watu wengine. Utuepushe na wale wanaotuangalia kwa jicho la husda. Ee Mola wetu, tunaogopa. Mimi naogopa, mimi naogopa Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu. Sasa hizi nimezidi kuogopa zaidi baada ya uvumi na maneno nayasikia kuhusu rafiki yangu kipenzi. E Mungu, nionyeshe, niambie, ni kweli Mlasa anaweza kuyatenda yote anayoyatenda juu yangu? Naomba isiwe kweli, naomba isiwe kweli Mungu wangu, maana naogopa, naogopa kumpoteza yeye rafiki yangu wa muda mrefu, lakini pia naogopa kuwa yeye ndo ananitendea matendo makubwa hivi. Mungu wangu nionyeshe.